Hapa naitwa Kilian Mwariga. Kwa neema ya Mwenyezi Mungu, mimi ndio msemaji wa hiki kikundi cha wazee cha Leghakima. Kikundi hiki kiko na memba zaidi ya 5,000 Taita Taveta. Alafu kikundi hiki kimekuwa registered, kinajiita Taita Taveta Leghakima Elders Association. Kikundi hiki leo tuko hapa mbele ya yako tukitoa taarifa fupi juu ya mchakato ya watu wapotovu wanazunguka Taita Taveta wakisema kwamba wanatafuta msemaji wa Taita Taveta. Hii ndio taarifa fupi ya wazee wa Leghakima ambayo wameandika na ninaisoma kama vile ilivyoandikwa. Taarifa fupi juu ya mchakato wa kumchagua msemaji wa Taita Taveta. Kikundi hiki cha Leghakima hakiegemei mrengo wote wa kisiasa, lakini kina malengo kama yafuatayo: Moja, kuunganisha Wataita na Wataveta. Namba mbili, kuendeleza na kudumisha utamaduni wa Taita na Wataveta. 3, kuhamasisha jamii juu ya masuala ya uongozi na usalama. 3, kuwajibika kwa viongozi walio mamlakani. Tano ni kulinda na kuhifadhi rasilimali za Mtaita na Mtaveta. Kutokana na malengo hayo, tungependa kutoa taarifa ifuatayo juu ya mada ya leo. Wataita na Wataveta wengi walio katika tabaka ya chini hawakuhusishwa kikamilifu isipokuwa wanasiasa wachache walio mamlakani na walio staafu na marafiki zao. B. Wengi wanasiasa wanaoendesha mchakato huu walishindwa kusuluhisha matatizo ya Mtaita na Mtaveta walipokuwa mamlakani. Je, tunawaamini kivipi leo? Tatu, wanaopanga na kufadhili mchakato huu wana njama fiche na hatuwaelewi na ni nani anayefadhili mchakato huu na ni kwa ajili gani? Mapendekezo yetu. Haya ndio mapendekezo yetu. Kwanza, tunatamani sana tuwe na msemaji wa Taita na Mtaveta. Tunapendekeza kiongozi huyo achaguliwe na wananchi wote, sio na watu wachache. Mbili, walio na madoadoa ya uongozi wasipewe nafasi tena, walipoteza nafasi yao. Wanaofadhili mchakato huu waeleze Mtaita na Mtaveta nia na madhumuni yao. Tatu na mwisho, Taita Taveta inahitaji viongozi waadilifu na wakakamavu waliojitolea na kuwezesha Mtaita na Mtaveta kuyafikia malengo yao kimaendeleo. Mwisho kabisa, wazee wa Leghakima hawatambui mchakato huo mzima, kwa hivyo tunatahadharisha Wataita na Wataveta. Hiyo ndo taarifa fupi ya wazee wa Leghakima. Niko na mambo mawili ama matatu ya kuongeza. Kwa kweli kabisa, wale wanazunguka Taita wakisema eti kwamba wanatafuta msemaji wa Taita, na ili hali wakati wakiwa mamlakani walikuwa na nafasi kubwa, wengine walikuwa kwa serikali kuu, wengine tuliwachagua na roho safi, lakini kwa huo muda walitumia hizo serikali zilizopita wakacollaborate na wakaumiza Mtaita kiuchumi, kimashamba. Kwa hivyo saa hii vile tunaongea kwao, ile kitu tunaomba wajitokeze, vile wameungana, wajitokeze, waje kwa Wataita na watuombe msamaha, ndio tuone kama tunawasamee ama hatuwasamee kwa yale makosa wametufanyia muda wote. Ukiangalia kwa utatuzi sasa ni miaka 14 hatujafaidi utatuzi wote.
Ugatuzi.
Ugatuzi hatujafaidi, Mtaita na Mtaveta hajafaidi, kwa sababu the same same people wanazunguka. Hata tukichagua kiongozi akiwa mzuri, Wanachukua watu wao wanaweka kwa huo uongozi, wanachanganya Mtaita kabisa na wanapora huku na huku. Tunaomba hata gavana ulio mamlakani, sisi kama wazee tutakuja kwa hizo ofisi, tutakuonyesha hao watu tuwatoe, ndio Mtaita na Mtaveta apate haki yake, na Wataita wote mahali walipo tunawajulisha kwamba hawa watu wanazunguka wakisema eti wanamtafutia ama wanamtafutia mazuri. Tafadhali, wakikuja kwako hata kwa mlango, jua huyo si mtu mzuri. Chunga shamba lako, kwa sababu labda anatafuta shamba ama anatafuta kuku yako. Hata salamu tafadhali umpatie, umsalimie na gloves. Asante sana.
Naitwa Andrew Malago, ni mmoja wa wazee wa Taita Taveta Leghakima Council Elders Association. Na haya yote yaliyozungumzwa na ndugu yetu na kusomwa kwa taarifu ya leo, tunaiunga mkono kabisa kwa dhati. Sisi wazee wa Leghakima hatuko tayari kupendekezewa jambo la ati la kuchagua msemaji wa Taita Taveta. Ni sisi tuwaite, sisi wenyeji wa Taita Taveta tuwaite na tuchaguane sisi wote, sio mtu mmoja tu anaita watu 15 15 na kuwaagizia kwamba watakwenda chaguana kwa shamba lake ama nyumbani kwake. Natumaini watu wa Voi, Taveta Wundanyi na Taveta Wundanyi na Mwatate wako na manyumba, wako na mashamba na wako na mahalls za kuweza kufanyia mkutano kama hiyo, na wachaguane, wakusanye mahali pamoja hali hiyo, alafu wachaguane kikamilifu. Langu la pili la kuongezea ni kwamba kaunti ya Taita Taveta huduma zake zimekuwa duni, mpaka hata MCAs wamechangia sana kuharibu huduma za Taita Taveta County. Maana kazi ya gavana na mawaziri wake na maofisa wake inafanywa na ma MCAs wa Taita Taveta. Utapata miradi zinapigwa picha ya gavana na area MCA. Ambapo hilo ni jambo lingine la kiajabu. Nani atauliza mwingine kwamba kazi fulani imefanyika hivi ama vile? Hakuna. Mambo mengine, MCAs wameingilia mashamba ya watu binafsi na kuchangia kubomoa nyumba za watu mayatima, na mashamba mengine yamechukuliwa ya mayatima na wajane zimechukuliwa na wale waliokuwa maofisa wakuu serikalini kama PS, wengine kama ni mawaziri maybe, wengine ni walikuwa ni wabunge pia, na wengine walitaka viti vikubwa vikubwa. Wamechangia kudhalalisha wale wenyeji. Kwa mfano kama shamba la Mwatunge, kuna mama anaitwa Matilda Wakio Mwanyasi. Huyo mama alinyanyaswa sana tarehe 15 Mwatate ni komiti ya land wakishirikiana na ma MCAs wengine, na hasa yule alichangia sana ni chairperson wa land wa committee ya land County Assembly, Madam Anisa, na amekuwa mharibifu wa kaunti hii sana. Kwa hivyo kile kikao lienda kikifanya kule kwa shamba la Mwatunge, ile shamba liko na kesi, ni appeal, ni petition ilifanywa kwa minister na minister akairudisha kwa Land Control Board, ambapo mwenyekiti wa Land Control Board ni DCC wa Mwatate, Madam Mwaniki.
Na wakati walipokuwa na mkutano huo, ilibidi wao DCC aje pale na kuambia mwachane na kufanya mkutano hapa kwa sababu hii kesi iko kwa ofisi yangu na sioni sababu County Assembly ije kufanya mkutano hapa na kubomoa nyumba ya mwenyewe. Hiyo ni makosa. La ajabu ni kwamba sisi County Commissioner na OCPD ni kama wamefungia macho jambo kama hilo na mnakosa. Kwa hivyo ni kama hawatufanyii kazi, wanafanyia kazi za watu binafsi. Huyo CC na OCPD wafungue faili haraka iwezekanavyo ya kesi ya hawa watu vile walivunja nyumba ya mama ya yatima. Na kwa kumalizia ni vile pesa zilivyotengwa na hii tuko na hii ni Hansard ya County Assembly ya Taita Taveta, na haya nilizungumzia kuhusu mambo ya kwenda kuzungumzia swala la shamba, kufanya mkutano kwa shamba la mwenyewe na kuvunja nyumba, iko hapa, imekuwa iko kwa hii Hansard. Na walidai allowance, walikula allowance kwa kazi ambayo haikuwa halali. Hizi pesa zinatakana EACC izifuatilizie, izichunguze na washtakiwe kwa makosa kama hayo. Wasiwe wakifanyia kazi ofisini, wazunguke nyanjani. EACC. Tuko na budget ya county government budget, supplementary budget na development budget. Tulikuwa na milioni 6, bilioni 5 na zote ziliisha za mwaka 2022, 2023, 2024. Hizo tayari zishatumika na ndio maana ziko kwa hii budget. Miradi hakuna na pesa zimetumika. Sisi tunataka hizo pesa, miradi ya county government, maana Mheshimiwa Governor, tunaomba hiyo miradi tuione, kwa sababu pesa zetu tayari zishatumika. Asanteni sana.
Kwa jina naitwa Ridhiwani Sadiki na pia ni mwanachama wa Taita Taveta Leghakima Elders Association. Nataka niunge mkono ile statement imesomwa na msemaji wetu wa chama kwamba yale masuala ambayo yanaendelea, huo mchakato ambao unaendelea wa kutafuta msemaji wa Taita na Taveta, huo mchakato sisi hatuelewi na hatukubali, na ni kwamba hayo yote yanayoendelea lazima kuwe na mustakabali mzuri wa kuyafanya, kwa sababu ni masuala ambayo yako kwamba kuna vikundi vya wazee vingi. Ukianzia Taveta kuna Vumwe ambayo ni ya Wapare. Hapo hapo Taveta pia kuna Njama ambayo ni ya Wataveta. Tukija upande huu wa Mwatate kuna kina Ngome ya Nguma, kuna kina Wagosi wa Isanga, kuna Umweru Wodu na kuna Njavungo. Sasa hivyo vikundi vyote pamoja na Leghakima, vikundi vyote hivyo vinazungumzia masuala ya kujipanga kwa wazee wa Taita na Taveta. Sasa wale ambao wanajifanya kutafuta kutengeneza huo mchakato wa kutafuta msemaji ni kwamba wameona hivi vyama vyote havina maana na wanataka vivunjwe ili yale wanayofanya yawe ndio halali. Sisi hatukubali, na hakuna mtu anayeweza kwenda na akasema kwamba amevunja chama kingine na yeye sio hakusajili hicho chama, na yeye sio idara ambayo inasajili vyama. Kwa hivyo huo mchakato hatukubali, na ni kwamba nimuombe Mheshimiwa Gavana kwamba ako na mamlaka na ako na wizara ambayo ni ya masuala ya culture, ambayo inashughulikia masuala ya wazee, mambo ya tradition, mambo ya culture, mambo ya custom. Hiyo wizara iko, na ndio wizara ambayo ingeweza kusema kwamba ni chama gani kimesajiliwa na ni chama gani ambacho kinafutwa. Kwa hivyo ni lazima Mheshimiwa Gavana na hiyo wizara yake asimame kidete Hiyo masuala ya kufanya vikao huku na huku na huku na huku vya kujificha jificha, vyama vyote vile ambavyo vinashughulika na masuala ya wazee viletwe pamoja, watu wakubaliane, vyama vikubaliane, vitafute msemaji wao kama wao, sio watu wawili watatu na interest zao ambazo hatuelewi ni gani za 2027 waanze kutupanga sahihi visivyo. Ni kwamba hivyo vikundi vya wazee viko na uwezo wa kujipanga na kutoa msemaji wao ambaye ni msemaji atakayekuwa na hekima, ambaye ni msemaji ambaye anaelewa Taita Taveta, anaelewa wazee wa Taita Taveta wanataka nini, anaelewa culture, custom na tradition ya Taita Taveta inasema nini, ili kuwe na mwelekeo, sio mtu aje kutupanga vile anavyotaka yeye na interest zake hapo mbele. Na la mwisho nataka niseme hivi, kulingana na katiba, Article 1 of the Constitution inasema sovereign power belongs to the people of Kenya, na hiyo power iko na wapiga kura, sisi kama wananchi. Na katika hiyo katiba imetoa miezi 24 ya kwanza ya uongozi. Ukiisha ile miezi ingine 24, inatakana hawa watu tuwachambue na tuwafanyie tathmini ya ile kazi ambayo wanafanya. Kwa hivyo wote, awe ni governor, awe ni MCA, awe ni senator, awe ni women rep, awe ni wabunge, wote wako kwenye line moja. Sasa ni kwamba sasa hii lazima waanze kujiandaa kutuelezea kwamba ni mambo gani ambayo wametufanyia, pesa ngapi ambazo wametumia, ni miradi gani ambayo wametuletea ya, wakati katika huu muhula wa miezi 24, ili wakati tunaanza huu mchakato wa kuwaita na watuelezee, ambao mchakato huu unaanza mwezi wa pili mwakani, mwaka ujao. Sasa lazima waje watueleze kwamba ni mambo gani ambayo wametufanyia. Kama hatujaridhika, tutawarecall, tutawaita, tuwaambie jamani, hii kazi mmefanya haijatufaa, ingetakana tutawapatia muongozo wa vile hiyo kazi ambayo inatakana ifanye, maana tumewapatia muda mrefu, hiyo miaka 14 ya ugatuzi wamekuwa wanafanya vile wanavyotaka. Ya, ma MCA wako na kazi yao, lakini wanaingilia kazi ya executive. Executive wana kazi yao, lakini na wenyewe wanaogopa kufanya ile kazi yao, na kwa mujibu wa sheria wamepewa mwongozo wa kufanya hiyo kazi, lakini wameogopa ma MCA, wanasaidiwa kufanya kazi na ma MCA. Sasa ni kwamba sisi ambao tuliwapatia hiyo kazi tunataka tuanze ku exercise ile duty yetu kama right holders, tuwarudishe. Ya, tunataka sasa sisi tuwapange kazi ile ambayo wametakana kufanya kikatiba. Asante.
Ni kina nani hao unafikiri wanafanya hiyo mikutano? Kwa nini mnapiga kando kando?
Sio kupiga kando kando, ni kwamba unajua lazima tuweke muktadha. Tunazungumzia kimuktadha. Sasa unajua tukiwa tunasema hayo majina hivi hivi, yeah.
Sisemi majina, Ni politicians ama ni watu wa kawaida?
Ni wanasiasa, ni wanasiasa wale ambao walifanya siasa miaka yao 10 wakachaguliwa tena ikashindikana. Sasa hao ndio kwa vile sasa hivi wameondoka katika huo mkate, sasa wanaanza kujipanga jinsi wanaweza kurudi katika huo mkate tena, lakini huo utaratibu ambao wanautumia sio utaratibu halali. Sasa ni kwamba kama wanataka wafanye huo utaratibu huo halali, waje wakae na sisi, wakae na hivi vyama vyote, watuelezee yale malengo wako nayo, ili sasa na sisi tuweze kujua kwamba wao wana mtazamo gani, wamefikiria wapi, ni mambo gani wanaolenga, ili tufikirie pamoja, wasifikirie na watu wachache ambao sasa sisi kama tunaweza kufanya hiyo shughuli na inaonekana na hatuna pesa yoyote tunapewa na mtu yoyote, wao kwa vile wako na pesa zao ama wana uwezo wa kumobilize hizo pesa ili sasa watusumbue. Na sasa hivi lazima tubadilishe taswira kwamba sasa hivi mpiga kura hataweza kununuliwa. Ni lazima mheshimiwa governor, hata ukiangalia kwenye katiba, ukiangalia katiba zile kazi za county, ukiangalia ile kazi ya namba ya 14 ni kwamba lazima kuwe na masuala ya public participation. Ya, ukiangalia hiyo County Government Act ya section 100 and 108 inazungumzia kwamba public participation ni muhimu katika kila jambo. Sasa wao kama wanafanya public participation ya watu wawili watatu, hatutakubali. Waje wakae na hivi vyama vyote, iwe chama kimesajiliwa Iwe hakijasajiliwa, lakini kina malengo ya kupeleka Mtaita na Mtaveta mbele. Watakuja tuzungumze na wao, tuwapatie clean bill of health ya wao kufanya yale mambo ambayo wanafanya. Asante.
Nipe hiyo, nipe hiyo.
Mimi kwa majina naitwa Oliver Mwakirani, mwanachama wa Leghakima, Taita Taveta County. Huu mchakato ambao unaendelea wa watu kwenda kukusanya kila maneno, kila constituency, kwamba ati ni ya kuchagua mzee wa msemaji wa Taita Taveta County. Hili ni jambo ambalo linaonyesha linataka kudhulumu wananchi. Tumekuwa na shida ya viongozi hao wabunge na viongozi wengine katika hii kaunti. Tulianza kitambo wazee kujikusanya na kupanga kutafuta msemaji wa Taita Taveta County, lakini imekuwa ni shida. Kila kikundi kinapoanzishwa na waone kuwa kwamba kinalenga viongozi, wanakiondoa, kila wanaipiga vita. Kila wakati tukikutana tukisema tunapanga maneno, watu wamejiunga, wamefanya chama, wanataka kufanya kuzungumza maneno, wanataka kupanga maneno ya kuzungumza, kufundisha watu kuchagua viongozi, kufanya mambo, kufuata maneno ya maendeleo. Tunaingiliwa na wanasiasa, wanavuruga. Kwa mfano hapa Taita tulikuwa na chama kingine cha Umweru wa Wadaida, ilivurugwa na wabunge na viongozi wengine. Tukaja tukaweka Jamvungo, ikavurugwa na wabunge. Tukaweka Ngome ya Nguma, ikavurugwa. Tumeanzisha hii Leghakima, tayari sasa imeingiliwa mpaka imekwenda kufutwa na mtu ambaye hata wanakwenda kukaa pahali wanasema kwamba hii tumeivunja, hizi vikundi tumevunja, tufanye tuunde vikundi vingine. Hilo jambo Leghakima imelikataa kwa sababu Leghakima iko na msimamo wake. Wakati tulikuwa tunaanzisha Leghakima walikuwa hapa wao, wakati walikuwa uongozini walikuwa hawataki chama chochote cha kusaidia mwananchi wa Taita Taveta. Leghakima iko na imejiandikisha na iko na katiba yake na iko na mwongozo wake. Leghakima si chama cha kupangiliwa na mtu mwingine ambaye hata si mwanachama. Sisi wanachama wa Leghakima, wazee wa Leghakima, tumekataa, tumesema hatutatambua mtu yeyote yule ambaye anakwenda kuzunguka akidanganya Wataita kwamba wanachagua kiongozi wa msemaji wa Taita Taveta. Wataita na Wataveta, kuna vyama Taveta, kuna vyama na neno Wundanyi, kuna vyama hapa Voi. Tunataka tuvishirikishe, tuchague msemaji wa Wataita, lakini sio mtu mmoja kuzunguka akienda kujitakia yeye apatie hiyo nafasi ya uongozi wa Taita. Hiyo tumeikataa na hatutakubaliana nayo. Leghakima itaendelea na mfumo wake mpaka ifike mwisho. Asante.
Nikuulize. Tangu mjiunge ni lini?
Sasa tuko na miaka miwili tangu 2022.
Tangu
2022.
mna mafanikio yote mnaona mbele kama gani?
Ndio tumefuatilia miradi mingine, tukajaribu kuzungumza na wale ambao wamepewa contract, tukanyorosha. Tumefuatilia barabara hii ya Intex, tumekwenda mpaka Moi Hospital tukifuata maneno kama hayo ya kazi duni zile ambazo wale contractors wanapewa, alafu wanazifanya kwa njia ambayo isi. Kwa hivyo Leghakima inafuatilia maneno kama hayo. Hata hivi tunatafuta njia ya kufuata wananchi vijijini, mashinani, tukaelimisha njia ya kuchagua viongozi. Nimekwenda mpaka Senate ya kuhusiana na mambo ya mashamba, hata shamba la Mwatate na pale na neno Msambweni pale kulivunjwa, tuliandika petition na Kara tumeandika petition. Kwa hivyo sisi tumeona hakuna mtu wa kujitetea, ni sisi wenyewe wana Leghakima tupatane, tuungane na Wataita wenzetu Tutetee shughuli zetu, lakini sio yule aliyekuwa kwa uongozi aje kutudanganya, na wakati alikuwa kwa uongozi hakufikiria wazo kama hili.
Legha Kima, yale mafanikio tumepata, kitu ya kwanza tumeandika petition ya juu la shamba la Mkonge lile la Mwatate na tukapeleka Senate, although Senate haijatujibu vizuri. Tukaandika petition juu ya ubomoaji wa kule juu Msambweni, tukaandika petition mpaka sasa nafikiri hiyo petition bado haijarudi na sijui Senate inafanya nini. Tukaandika kara juu ya utumizi wa pesa za County Assembly, bado sasa tunangoja. Alafu lingine likubwa ile tulifanya, tulikutana na Right Honorable Raila Odinga wakati alikuja hapa, tukimuuliza juu ya Water Act 2016 kwa sababu Mzima iko hapa na Mzima iko Taita, lakini sisi hatumiliki maji ya Mzima. Na wakati alitujibu amesema kwamba tutaenda Nairobi tukae chini tuone vile tutafanya. Ndio mambo ile tumefanya. Mengine tumeenda hapa Moi Hospital. Moi Hospital kwa mara kwa mara, kuna masaa yale yalikuwa kwa wakati wa corona, watu wagonjwa walikuwa waonekani mchana, lakini tulienda tukaongea na management, tukaongea na county, ndio muda huu ndio masaa yale ya kawaida yale ya zamani yalirudi hapa. Asante.